Mheshimiwa Waziri, karibu na tunakuona ukihangaika kuhakikisha sekta hii ya afya inaendelea kumhudumia mwananchi na kuongeza viwango vya ubora ili nasi tuweze kushindana na mataifa ambayo yanatumia afya kama sehemu ya utalii pia. Na la pili sasa ni maono kama mkoa kuiomba wizara yako tuwe na art of state hospitali katika mkoa wetu wa Arusha ili kufanya sasa component zote nne za Daktari Samia zina function kwenye mkoa wetu. Sasa tuna conference tourism inafanya vizuri sana, yaani vizuri mno. Nikikwambia Mheshimiwa Waziri ni vizuri kiasi kwamba kuna kipindi kuna mikutano mikubwa inayoendelea hata unasahau kama kuna mikutano mingine, yaani kwenye mkoa mmoja mnaanza kugawana, lasi nenda huku, mimi naenda kwenye huu, nani fulani aende huku. Yote hiyo ni pesa na kazi nzuri ambayo Daktari Samia ameifanya ya kuendelea kuboresha mazingira yanayowezesha kuwa na hiyo mikutano. Lakini na pili, tuna safari tourism tunafanya vizuri sana, lakini pia sasa hivi tuna sport tourism, uwanja tunaojengewa thamani ya bilioni 280 na viwanja vidogo vidogo, maana yake si tu CHAN na AFCON, tunataka iwe ni kwa sababu ni headquarter Afrika Mashariki, tutumie sasa michezo yote ya mpira inayofanyika katika nchi zetu wanachama za Afrika Mashariki. Wakitaka kufanya kwa ajili ya mashindano ya Afrika Mashariki, basi headquarter yao ya mpira inakuwepo iko hapo Arusha. Kwa component ya nne ilikuwa ni hii sasa medical tourism. Kwa sasa tukipata na hospitali moja ambayo ni out of state, inawezekana ni hii Mount Meru ikawa expanded, ikaongezewa mambo ya ubobezi, tukawa na sehemu ya kutua kwa helikopta. Kwanza tutakata trip kubwa ya watu wengi ambao wakipata tatizo sasa hivi wanakimbilia upande ule wa wale ndugu zetu, na tukifanikiwa kwenye hizo nyanja, Mheshimiwa Waziri, yani Daktari Samia atakuwa anakuja Arusha na watu wanagharamikia safari zake. Yaani sisi tutamuondoa, serikali ya jamhuri kuwe na inagharamikia safari za Arusha, itabebwa na wananchi, kwa sababu watu wakishakuwa ni mzunguko wa pesa tu, yaani ni mzunguko wa pesa. Na mpaka hivi tunavyoongea, kama kuna mkoa mna uhakika wa kula zenu, yaani kula za Daktari Samia ni Arusha, yaani mpaka mwananchi wa kawaida kabisa hana compromisation kwenye upande wa nani anampigia kula katika nafasi ya urais, na tunaona kama vile mnatuchelewesha tu watu wa CCM kwamba kama ingekuwa inawezekana tukafanya utaratibu wa Kimarekani kwamba mtu anaweza akapiga kura muda wowote akaendelea na mambo yake akaimaliza tu, Arusha ingeshapiga kura za kutosha.